Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea ishu babu kubwa ambayo inaendelea nchini Uganda. Ikumbuke Zari the Boss Lady bana yuko nchini Uganda. Leo kutakuwa na tukio lake kubwa sana pale Kampala, lakini leo ni Zari White Party. Leo tarehe 22 Desemba 2022 ni Zari White Party. Lakini ukiachilia mbali tukio hilo la Zari White Party, mgeni ambaye atakuwepo pale ni Rick Ross. Oh, shemeji yetu huyu. Oh. Lakini ukipitia komenti mbalimbali wamekuja akasema hivi, Zari amesepa na kijiji. Moja ya video ambayo Zari the Boss Lady ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video ya Rick Ross akizungumza mambo ya kaza kuhusu Zari White Party. Lakini ukifuatilia komenti sasa kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady utagundua ya kwamba watu timu Misa, timu Zari wamezodoana vya kutosha. Kila mmoja ameongea la kwake, wengine wakisema amemchukua shemeji yetu makusudi, mwingine amesema anamfanyia makusudi Hamisa, mwingine akasema hivi sijui Hamisa alienda kumkatia mauno Dubai ikaisha hivyo hivyo. Lakini na sisi tukaona isiwe tabu, acha tukusogezee moja ya video hiyo tumsikilize Rick Ross. Rick Ross akizungumzia kuhusiana na Zari White Party. Alafu tukirejea sasa tutatazama komenti za wadau wamezungumza nini kuhusiana na sakata hili, kuhusiana na issue hii baada ya Rick Ross bana kuzungumza mambo mengi. Kwenye video hiyo bana ni full package. Rick Ross amezungumza mambo mengi sana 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 sana. Na sisi tukasema du, tunawasogezea wadau wetu kabisa, wanafamilia wakubwa kabisa wa Safi Online. Watazame moja ya video hii hapo, tukirejea tunasoma komenti.
Standing is the biggest boss in the game, Rick Ross. Much love, Zari. I heard about the all-white party in Kampala going down December 22nd. I want to see the black Dion. I want to see the new Bel Air. I want to see the blue Bel Air. Of course, the McQueen, the Bamboo. Keep shining, man. Your party's always the biggest. None but love for my family. Over here, you know what it is. It's the boss, Rick Ross. Yeah.
Lakini baada tu ya kutazama video hii hapo, Juma Lokole JJ alikuwa ni mtu wa kwanza kuweka komenti yake kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady ambaye ni shemeji yake, shemela yake wa zamani. Mama watoto wa Diamond. Diamond amezaa naye watoto wawili. Alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi. Aliweka emoji za kucheka. Akasema nimependa. Oh, nimependa hii. Oho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kashambeba shemeji yetu. Huyu amembeba shemela wetu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake, White Party ya world, yani White Party ya dunia sasa hii. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa. Akasema kwamba kuna watu watakufa, akaweka emoji za kucheka, nani ambaye atakufa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bibi alienda kumkatia mauno Dubai akamaliza, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, kisha akaweka emoji za makopa kopa, Team Zari mpaka mwisho. Oh, Team Zari sasa hii ni mpaka mwisho, haachiwi mtu, haachiwi mtu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, mwanamke mmoja na nusu, hapa Zari hapa Mondi, da, ndio maana shetani aliona hivi vichwa ni hatari, ngoja nivisambaratishe. Kwa kweli huu ulikuwa ni muungano babu kubwa kwenye utafutaji. Itaendelea kuwa kapo bora yangu, itaendelea kuwa kapo bora yangu miaka yote, Zari na Mondi. Huyu anakubali sana Zari na Diamond. Ameamua kusema huu muunganiko ulikuwa ni babu kubwa. Wanafuru idea, yani hawa watu wakikutana kweli du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, basi kuna watu watanuna, akiweka emoji za kucheka, basi kuna watu watanuna sana. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, akaweka emoji zake za fire, akaweka emoji za kupigia makofi, emoji nyingi nyingi. Lakini akasema hivi, hii sijui inaitwaje jamani, Zari nimekupenda jamani. He? Akaweka emoji za kucheka. Kwani hizo akili ulizitoaga wapi? Yaani hata kama sio ila da umejua kuniweza. Akili Zari the Boss Lady ulizitoa wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wako wapi wale vinuka mkojo? Wako wapi wale vinuka mkojo?
Naona timu Zari leo wanatamba, wanatamba. Timu Hamisa hawana cha kuongea, hawana cha kujibu. Wataongea nini sasa? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zari, umeshamchukulia mke mwenzio bwana mara hii tena? Akaweka emoji za kucheka. Oh. Unajua bana, Hamisa na Zari is a boss lady. Washapita kwa Diamond kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa huyu anasema Zari mdao, umemchukulia tena bwana kwa mara nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba aliweka emoji zake safi kabisa akasema una wivu sana wewe. Una wivu sana wewe. Huyu ni timu Zari sasa. Huyu ni timu Hamisa anasema mna wivu sana. Una wivu sana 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 sana. Lakini huyu hapa aliweka emoji yake safi kabisa, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, we mwache shemu wetu bana, we mwache shemu wetu bana, eti Hamisa leo. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu alisema mabibi za Diamond is not best ama. Huyu alisema mabibi wa Diamond is not best ama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alimtagi Zari the boss lady, akasema the big boss in town, the big boss in town. Lakini huyu hapa, dunia ina watu wenye wivu, hii sijawahi kuona tangu nizaliwe ka. Dunia ina watu wenye wivu, hii sijawahi kuona tangu nizaliwe. Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Aha, kumekucha jamani. Kumekucha jamani. Lakini huyu hapa, this is Zari is a something. Lakini huyu hapa alikuja akasema who is a boss again? Who is a boss again? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Wadau waendelea kuweka komenti zao, lakini kwenye peji hii ya Zari the Boss Lady naona timu Zari wameshamili sana. Naona timu Zari wana mbwembwe nyingi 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 sana. Timu Hamisa ni kusema tu, oh, tuachie shemeji yetu jamani. Wanamuomba Zari the Boss Lady asifanye kitu chochote, wafanye tukio lao tu salama la Zari White Party, likiisha likiloze likiloze, arudi kwa baby mama wake ambaye ni Hamisa mwana wa Mobeto bana. Lakini na mimi nakusii endelea kuweka komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kama wadau mbalimbali walivyoweka komenti zao, na sisi tutapita nazo kwenye content ijayo. Tutajisikia tunakusoma hapo. Asante kwa kuendelea kutuamini sisi Safi Online. Mimi presenter wako ni Moz Viva.